51,446,750. Hiyo ndiyo thamani ya Balla Moussa Conte ambayo amesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Sio hela ndogo, ni hela nyingi. Ukiangalia hata wachezaji ambao tuna wa release kutoka hapa nchini, tumekuwa tukiwa release kwenye hiyo bei 700, 800, ikienda sana 1 billion. Ni standard, ni tofauti kidogo. Maana yake Young Africans wameweza kufanya negotiation sahihi. Kwa mujibu wa transfer market thamani yake ilikuwa ni pound, nilikwambia jana paundi kama 500,000 na ambayo ukileta kwenye fedha ya Tanzania ni kama bilioni 1 point something. Maana yake Young Africans wameweza kushawishi kushusha kwanza hiyo thamani ya mchezaji ama bei ya mchezaji, kwa maana tunakubali mchezaji huyu ni mzuri, gharama ambayo ninyi mnahitaji ni hii, lakini sisi wenyewe tuna hichi ambacho tunaweza tukakiweka. Maanake tuweke sawa hiyo ni ada ya uhamisho, umeelewa? Hiyo ni ada ya uhamisho ambayo anachukua Sfaxien hiyo, kwa sababu mchezaji alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Maana yake Sfaxien wao ndio waliofanya biashara ya kumuuza huyu mchezaji kutoka kwenye timu yao kwenda kwa Young Africans. So hii ni bei ya kufanya hiyo transfer ya yeye kutoka kule kuja ndani ya kikosi Young Africans. Kuna sign on fee ambayo hiyo inamuhusu mchezaji yeye mwenyewe binafsi. Kuna agency fee ambayo ni gharama ya wakala aliyefanikisha hilo deal. So inawezekana tukija kuyaweka haya yote, inawezekana mpaka jamaa anafika ndani ya kikosi cha Young Africans tunazungumzia karibia milioni 800 au milioni 900 itakuwa imeondoka. That's why jana wakati tukiwa tunafanya analysis juu ya swala la Balla Moussa Conte, nikana kwambia tangu Young Africans wamemtambulisha jana, tunamaliza kipindi hapa, Young Africans walikuwa wameposti posti 13 zinazomuhusu Balla Moussa Conte. Yes, kwa nyakati tofauti tofauti, ukiweka na zile pre-introduction, yani kabla hajamtambulisha na vitu kama hivyo, karibia zilikuwa zimepostiwa nyingine tatu na kuzifanya jumla yake zikawa kama ni posti 16 juu ya mchezaji huyu mmoja. Walikuwa wanaachia kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Zile content zote zilitengenezwa kwa sababu gani? Hii unaweza ukajiuliza, na ukizifuatilia zile content mwisho zinamaliza na kitu ama mwanzo kuna kitu ambacho utakiona. Ni zaidi ya art ya kumtambulisha mtu, ndani yake kuna business strategy, branding ya biashara ya mtu fulani. Hizo fedha zote inabidi zipatikane kwa muktadha huo. The way ambavyo ukurasa wake wa Instagram ulivyokuwa sio bahati mbaya, pia ile ni business strategy. Usije ukashangaa ndani ya hizi siku mbili kumuona Balla Moussa Conte yuko pale Salamanda na vinywaji fulani. Usije ukashangaa kwa sababu ni ndiyo ambaye yupo kwenye trending, na Young Africans watafanya chochote wanachokiweza kwa siku hizi zote kuhakikisha kwamba jamaa anakuwa trending. Kitu ambacho wanasimba wajagundua pamoja na msemaji wao ni kwamba the way ambavyo wanavyojaribu ku criticize usajili wa huyu jamaa ndivyo ambavyo wanavyomsaidia kumpiga tafu aendelee kutrend. Si kama nimekuelewa? I mean umenielewa, kwa sababu Yes, kwa sababu kwenye branding na promotion tunasemaga there is no such a bad publicity.
Tekniki za biashara.
Yaani wewe unachokidhani ni kitu ovyo ndicho ambacho sisi tunakitumia kujibrand. So the way ambavyo wanasimba wanavyoendelea kucriticize usajili wake ndivyo ambavyo maarufu wake ndivyo wanavyoongezeka, ndivyo ambavyo masterminds wa branding na promotion huku nyuma wanavyoendelea kutumia hiyo trending kubrandi biashara ya watu fulani na kumbrandi yeye mchezaji. Lengo ni kwamba awe ni top top player. Hiyo fedha inaweza isipatikane uwanjani kwa waliofanya biashara, anaweza asijibu uwanjani, ila akajibu nje ya uwanja. Tukimaliza kipindi, nenda fanya assessment yako fupi sana, angalia zile posts za Young Africans up to date, zina likes ngapi, zina comment ngapi, zina viewers wangapi. Chukua wale wote waunganishe, si ndio? Jumlisha, unaweza ukapata milioni kama 2 au 3, ili ufanye tukio la kuwafanya watu milioni 3 wawe aware na wewe. Unajua inabidi invest shilingi ngapi? Inabidi walipe shilingi ngapi influencers? Ni fedha nyingi sana, but it's just one day umeweza kufanya hicho kitu. So hizi fedha zitapatikana huko, lakini Umetaja hii fedha, wametaja pia the way ambavyo walivyoteseka kumpata Balla Moussa Conte. Kwako wewe unaweza ukatafsiri kuteseka, ila kwangu mimi ninatafsiri deni.
Ya, na imani.
Yes, yani wakati sisi tunatafsiri kuteseka na tunauona ushindi wa Young Africans kwenye hili, mimi ninaliona deni kwenye hili kwa wote wawili.
Kwa nani?
Nitakueleza vizuri. Naliona deni katika hili kwa wote wawili, kwa Balla Moussa Conte na kwa Young Africans. The way ambavyo Young Africans wanatumia nguvu kuiwaaminisha umma kwamba huyu mchezaji ni hatari, ni mali, anafunga, anachezesha, ni N'Golo Kante, ni Moisés Caicedo, ni Enzo Fernandez, ni mchezaji yoyote you mention kwenye eneo la katikati.
Hii ni mali.
Asipoonyesha uwanjani, watatumia nguvu kubwa sana kuaminisha umma ni nini kilichosababisha mchezaji asiwe na performance nzuri, na inaweza ikaondoa some credit kwa uongozi wa Young Africans kwenye eneo fulani. So kuna namna ambavyo wanajipa kazi wao wenyewe kwenye hili, lakini kwa yeye mwenyewe mchezaji jana tumefanya kazi moja nzuri kumchambua jamaa defensively na offensively, na madhaifu yake tukayaweka wazi, ana udhaifu upi na ana ubora upi, tukaelezea haya yote, na kwenye uchambuzi wetu tukasema tumefanya uchambuzi kwa kila alichokionyesha pale Sfaxien.
Ndio. Na hata madhaifu yake.
Hatujafanya uchambuzi kwa maana ya ndicho atakachokuja kukifanya ndani ya kikosi Young Africans. Tukaacha point of doubt. Why tuliacha point of doubt? Tuliacha point of doubt tukiamini kwamba akija huku nchini Tanzania mambo yasipoenda vizuri, maanake tutaendelea kumsifia kwa kila alichokifanya kule na ambacho kufanya huku kitabaki kama historia nyingine ya kukumbuka.
Tunarejea hivi.
Kuna jambo moja tu ambalo nadhani linahitaji kulitolea kidogo maneno.
Ndio.
Nadhani moja kati ya kitu ambacho nime observe kwa jana hata leo asubuhi ni mashabiki wa Simba kuonekana kama wamepoteza sana na wanatumia hii kama sehemu ya kuonyesha madhaifu ambayo yapo kwenye eneo la kiuongozi la klabu ya Simba.
Kuhusiana na huyu mchezaji. Kwamba mnaona kama huyu,
Mnaona kama huyu ameshachukuliwa. Mi nadhani wanahitaji kuwa watulivu kwa sababu ndo kwanza dirisha la usajili liko wazi, hawajatambulishiwa mchezaji hata mmoja.
mimi naambia kuna vyuma kule.
So hakuna sababu ambayo inabidi wao watumie hii kama sehemu ya kuanza kufanya resistance kwa uongozi. Kama ambavyo alitulia msimu ukamalizika pasi kulalamika, ndivyo ambavyo inabidi kwanza watulie, wauone usajili utakaofanyika and then waanze kujaji baada ya kuona wachezaji watakaosajiliwa na kikosi cha Simba.
Lakini pressure ni kubwa, huwezi ukaiondoa hiyo pressure.
Mimi nakubali moja tu, moja tu kaka, ndio mapanga yamekuwa mengi hivi.
Unaona mpinzani wako anashusha vyuma. Hapana. Unapiga picha alivyokuwa msimu uliopita. Alafu anaongeza na quality nyingine kwenye kikosi.
Aha, ofu ofu
Ni lazima hofu hii, yaani wewe unaitoa hofu ya
ofu. Kama msimu uliopita walikuwa hivyo, msimu huu wameongeza vyuma.
Unajua hata kuna zile message, kuna zile comment nilikuwa najaribu kupita pita, mtu anasema mchezaji mwenyewe hana hata goli wala assist.
Yeah.
Yaani ni kiungo mkabaji lakini anamjali Lakini ukivaa uhusika wa yule aliyeandika kile kitu, unamuelewa kwa wakati huo,
Alafu huyu unauzwa goli na assist. Yeah.